Kutokana na yeye, kutoka kwa neno lake. Tunajua neno lake ni mapenzi ya Mungu, tumjue na tutamjua kupitia kwa hilo neno. Kwa hivyo wakati tuko mahali hapa inampendeza, kwa maana sisi ni watoto wake ambao wanatii na wanatenda kadri ya mapenzi yake.
Sawa. So hii itakaa hapo tu.
Wacheni tuombe ndio tuanze.
Sawa ya.
Mungu Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo, tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti kwa maana umekuwa Mungu wetu wiki mzima.
Kuna wajamaa wako Norway, Canada wanafuatilianga. So niambie mbona inangefanya zima. Sasa tutaka ibaki tu kama ni 1 hour, 2 hours, ibaki tu ikiwa wakifuatilia tu.
Bwana, umetuonekania, umekuwa wa kutuongoza katika kila njia, umetufungulia milango ambayo hatukuwa tunafikiria juu yake.
Alafu kitu ya sound, wanasikianga makelele most of the time. Tafuta kitu ya sound.
Wewe ndio unaita vitu ni kama ziko, lakini hazikuwa.
Hii ingekuwa na ya cable ingekuwa rahisi. Juu niko nayo.
Mungu wa rehema, tunayo shukurani kwako kwa asubuhi ya leo, ukatubariki wakati tunaenda kujifundisha kitu kutoka kwako, mfalme wa ajabu. Baba, ukatupatie hata hisia ya kuweza kusikia na kuelewa, na ili Baba, mambo yote tutajifundisha kwa nyumba yako ikawa ni ya busara na ya kutuongoza katika maisha yetu ya Ukristo. Tunakushukuru, tunaliinua jina lako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Alafu hebu tuweke title
Basi unaweza pindukia yule yuko neighbor kwako, umsalimie, umwambie karibu katika Bible Hour.
Bible study. Tuseme welcome to.
Amen. Hiyo ni ushirika, na ushirika ni hali ya kushikania pamoja na tunaongea tu pamoja. Basi tulikuwa na quiz ambayo tulikuwa tunaendelea nayo, lakini kabla hatujaendelea, ningependa tukuuzia mambo ambayo tumekuwa tukijifundisha. Tumekuwa tukijifundisha mambo ya kuwa watu hodari katika maisha yetu, tusikue watu ambao ni wavivu, tusikuwe watu ambao wanapenda kulala, watu ambao sio active, tukuwe watu ambao ni active.
Tuandike Pastor Max ama Baba Mchungaji. Ukiwa Facebook unaona kitu kama hii hapo chini yake.
Na tumekuwa na verses ambazo zimekuwa zikituzungumzia kulingana na hayo mambo ya kwamba Mungu pia hapendi watu ambao sio active, watu ambao hawako na bidii.
7. So ukienda FB utaipata hapo chini.
Hata kujenga na kuhubiri Injili inahitaji watu ambao wamejitolea, watu ambao wako na bidii ya kutenda mambo. Mungu anapendezwa na watu kama hao. Mathayo 20 mstari wa 25. Mathayo 20 mstari wa 25 na 28 inasema hivi: Whoever wants to be great amongst you must be your servant. Must be your servant. Ati mtu yoyote ambaye anataka kuwa mtu mkuu miongoni mwetu ni lazima akuwe mtumwa. Servant si ni mtumwa? Au kuna jina ingine? Hebu Baba Imau tusomee tusikie kama kuna jina ingine mzuri. Mtumwa inakaa kama inatudunisha kiasi. Matthew chapter 20 verse 25.
Inasema hivi. Verse 25. Inasema, lakini mtu akawaita akasema, lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao hawakumtumikisha.
Wakuu wa nchi hii wanatawala
Wanatawala kwa nguvu.
kwa nguvu. Sasa mimi nilikuwa na ni kama nasimulia vile hilo neno linasema ati kama tusomee mpaka 28, tusomee mpaka 28.
26 inasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa.
Kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumika, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Amen. Sikuwa nimekosea, mtumwa, si ndio? Inasema mtumwa. Tukuwe watumwa. Yule ambaye anataka kuwa mkuu. If you want to be great, if one wants to be great amongst us, he must be a servant. Kizungu inatumia jina mzuri, a servant. A servant ni mtu ambaye anajitolea kwa mambo ambayo si ya kulipwa. A servant. Na unaweza kuwa a servant kama hauko aggressive na kufanya kazi au kutenda. Wakati tuko na sherehe hapa, kama Jumapili tulikuwa na sherehe za anniversary. Siku hizi mambo yamebadilika kwa sababu kumejitokeza watu ambao wanajitolea kupika na kutuserve, na wakimaliza wanachukua zile masufuria zao na vitu za kuserve, wanasafisha na wanatuondolea hassles nyingi sana. Lakini zamani wakati niliokoka hakukuwa watu kama hao, wanaitwa outside caterers, na wanafanya hivyo kwa ajili ya kutafuta pesa. Hiyo ni biashara, na ni biashara ya kutosha. Zamani wakati kuna sherehe kulikuwa kunaulizwa ni akina nani watajitolea. Unakuta wamama wamejitolea, kama ni vitu zinataka kuchukuliwa mahali, nao wanaume wanajitolea, na kama kuna magari yanastahili kubeba vitu, yule yuko na gari anajitolea, anaenda anachukua vitu anazilete. Hiyo ndio kuwa a servant. Kwa maana yale mambo ambayo unafanya sio mambo unalipwa, ni mambo ya kujitolea. Na kanisa ya Kristo imeendelea ikibadilika. Sijui kama inabadilika kuwa nzuri au inabadilika kuwa mbaya. Mimi naweza kusema ni kama inabadilika kuwa mbaya, kwa maana servants wanaendelea wakiisha. Hao wahuduma wa kujitolea wanaendelea wakiisha. Ukiita watu wakuje, kujeni tuko na kazi fulani katika kanisa, kujeni tuifanye, utakuta ni watu wawili au watatu ambao uko na wao. Zamani wakati ninakumbuka, wakati wa wokovu ule wa zamani, kukitangazwa kitu unaona ni karibu kanisa yote inakuja. Wale tu hawakuji ni wale ambao hawakupata ruhusa, kama ni watu wa kuajiriwa mahali kazini, hao hawakukuja. Lakini watu wengine wote unakuta wanakuja na wanakuja kwa furaha, wanafanya kazi. Nafikiri hata Mungu akiwa mbinguni alikuwa na furaha. Sasa hata kama tunahubiri injili ya kuwa servants, saa zingine ni Mungu tu aingilie na aweze kuweka mzigo kwa watu. Otherwise tutahubiri na tukiitana hakuna mtu ataonekana. Siku hizi isipokuwa sisi tumebarikiwa, unaona hawa keyboardist na hawa drummist na operator wa mashini pale, makanisa mengine ni kulipwa, na wanalipwa pesa nyingi, hawalipi pesa kidogo, sababu huyo mtu anahudumu tu wakati wa Sunday au wakati labda kuna kesha au kitu kingine. Anytime anakuja kuuza hiyo analipwa, na ni lazima ikuwe kitu negotiated, sio umlipe vile utafikiria. Hapana, lazima ikuwe kitu mmekaa chini mmekubaliana. Na ukikosa kumlipa hata kuja, nyi mtajipanga hiyo Jumapili. Kama hukumlipa last time, yeye atakuja. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna anything within him of being a servant. Kwake hakuna. Yeye anajua akitenda kazi ni kulipwa. Na tumeitiwa wokovu. Wokovu Mungu ametuitia for free. Hakuna kitu tunahitaji kutoa ndio tuweze kuokoka. Inakuwa free. Hiyo ndio kitu moja Mungu amepeana free. Mambo mengine ukihitaji, lazima saa nyingine ujifunge, labda saa nyingine uombe, labda saa nyingine utoe dhabihu, lakini wokovu free. Na ndio inachezewa zaidi kwa sababu ni ya free. Lakini kwake sio ati ni kitu tu alikifikiria, wacha niwatupie wokovu wakiwa wakiokoka. Yeye alilipa gharama, na hiyo sacrifice alitoa ilimgharimu, kwa maana ilimgharimu his only begotten son, mtoto wake Kristo Yesu. Kwa hivyo kuna damu ilimwagika ili wokovu ambao tunaupata bure tuweze kuupokea. Sasa tutaingia mbinguni kwa sababu tumeokoka, kwa sababu hiyo ni kitu Mungu amekitoa na kiko bure, tunapewa na kwa sababu ya neema na rehema zake, hiyo tutaweza kuingia mbinguni. Lakini taji, taji si tunajua ni nini? Si tunaona queen eko na kitu amewekwa hapa ya dhahabu imetengenezwa, na ninafikiria hiyo kitu inawekewa maanani sana wakati inatengenezwa, that crown ya queen, kitu maridadi sana, iko na diamond, iko na nini. Nafikiria hiyo kitu ni worth kama a billion shillings. Hiyo sio kitu ya mchezo, lakini anavalishwa kichwa. So hiyo ndio nasema taji. Taji ile tutapata mbinguni ni ya kuearn. Si wokovu tumepata free. Sasa vitu zingine sio free. Kama tunahitaji taji mbinguni ambayo Biblia inatuambia it will be shining like stars, those crowns forever. It will be shining forever like stars. Ni ya kuearn. You must earn it. It is not for free. So kama unakuja unapiga keyboard, unalipisha, hakuna taji. Kama unakuja unapiga drum, unalipwa, hakuna taji. Kama wewe ni mwalimu wa Sunday school, unasomesha, unalipwa, hakuna nini? Taji. Sasa sisi tutakuwa tukiingia tu kazi yako ikiwekelewa hapa, inapimwa na ratili. Kama ilikuwa ya kulipwa, basi hauta qualify kupata any crown. Lakini kama ulikuwa unafanya kwa sababu unafanyia ufalme wa Mungu, basi unapita na unawekwa crown. Kuna mtu mmoja najua atakuwa na crown kubwa sana, mtu kama Paul. Paul ambaye tunasoma katika Biblia. Huyo mtu aliteseka kwa ajili ya Kristo, aliteseka sana. Na taji yake ninajua itakuwa ikimeremeta. Lakini kwa mawazo yangu, unajua mambo mengi katika Biblia haijakuwa explained.
Kwa mawazo yangu ni kwamba hatutakuwa tukisikia wivu kwa sababu ya kuona mwingine iko na taji kubwa sana au inameremeta sana. Hiyo ni mawazo yangu. Kwa sababu mbinguni, si Biblia inatuambia machozi imepanguzwa, huzuni imepanguzwa, mambo yote mabaya ambayo tulikuwa tunapitia hapa kwa ulimwengu yameondolewa. Kwa hivyo kama yameondolewa, hautaona mtu mwingine taji yake inashine, roho yako isikie iko chini. Hiyo ndio mie naamini, that is me. Naamini hivyo. Lakini umuhimu wa taji ni nini? Ni kwa yule ambaye atakuwa amevalishwa, atakuwa ana furaha sana, atakuwa anafurahia hiyo taji yake forever. Utakuwa na furaha. So furaha naona ni kama zitapitana. Mi sitajua kama hauna furaha, labda tutakuwa tu tumetoshana na sisi tumeingia mbinguni katika mpango wa Mungu. Lakini juu ya taji, mimi kwangu nafikiria itakuletea furaha ya ajabu. Ukiona tu taji yako vile inakaa, itakuletea furaha ya ajabu forever. Sasa wakati tunajifundisha kuwa watu ambao ni active na dynamic, watu wanajitolea, watu ambao sio walegevu, tuwe tunakumbuka mambo hayo. Ati Mungu ametuwekea mambo mazuri ya kuweza kufurahia. Wakati sisi ni servants, watu wa kutumika. Hauwezi kuwa servant, nimesema kama unafanya unalipwa. You are not a servant. Ni kazi ambayo umejitolea, mtu mwingine amesaidika, amefaidika na umefurahia. Unajua siku hizi kuna mambo ya ubinafsi sana. Siku hizi mambo ya ubinafsi. Ati mtu hawezi kufanya kitu ndio mwingine afaidike. Unaona hiyo aspect? Ati huwezi fanya kitu juu ya mwingine afaidike. Roho ya ubinafsi. Na hiyo nimeshaongea mara nyingi sana hapa. Kwa ploti hauwezi, ukifagia kwako huwezi kuja umepita kwa neighbor, unafagia tu kwako, unachukua hiyo takataka unaenda. Huwezi fagilia neighbor. Na mnaishi pamoja au cultivate urafiki. Na ndio maana nafikiria watu wengi wanapenda kujenga manyumba yao kama mimi. Ndio ukisafisha kwako inakuwa ni kwako umesafisha, sio kwa neighbor. Kwa maana wakati mnakaa na neighbors, saa zingine unashawishika, nimfagilie nisimfagilie. Sasa ukijenga kwako hutakuwa na maswali kama hayo ya kujiuliza. Ukiona neighbor aliwacha stima yake iko on, huwezi kumzimia ati taenda hasara shauri yake. Unaona, hiyo sio roho ya utu, ya nini, ya kuwa servant. Ni roho ya ubinafsi na kufurahia mabaya. Kwa hivyo ni kubadilisha tu our attitude. Kubadilisha tu vile umeset your mindset ikuwe you are a servant. So you can do something for somebody else to benefit. Na ndio maana huo ubinafsi unakuta hata kuendesha gari kwa barabara iko na shida nyingi sana. Wale ambao wamenunua magari siku hizi wanafikiria ati hizi barabara zimekuwa hivyo miaka yote. Zamani ulikuwa unaendesha gari area kama hii, unaiendesha mbio zote unataka mpaka town, na hakukuwa hata bump hata moja, kwa sababu hakukuwa na magari mengi. Unaenda tu speed ile unataka. Siku hizi hata kuovertake gari ingine hapa kwa hii barabara ni problem. Ndio maana unaona hata driving ya gari siku hizi ni shida.
Huyu amekuingia pande hii, mwingine anakuovertakia pande hii, uko pale katikati unaenda ukijichunga, usiguze huyu, usiguze huyu. Lakini yule anakuja kukuovertake amechelewa mahali alitoka, so amekukuta kwa barabara na anataka akupite aende mbele yake. Sio ni ubinafsi? Bwana asifiwe. Hiyo ni ubinafsi. Ukinunua gari yako, wacha kupita pita watu huku kando, weka kwa barabara na uonyeshe Ukristo wako. Wewe mwenyewe ndio utakuwa unajua, kwa sababu nimeokoka, mi sitaendeshea huku kando, mi nitakaa kwa barabara. Na hakuna kitu ya maana ambayo unaweza kwenda kufanya ati kwa sababu umepita watu, umewapita, umewapita. No, kile Mungu ameallocate kwako ndio itakuja kwako. Unaweza hata overtake kwa barabara, unaenda kukutana na mtu akupee kazi, lakini ukifika na huko ukute huyo mtu ameahirisha na umefanya tabia mbaya kwa barabara. Unaenda ukifungia watu, ukiwaingia, ukifanya all kinds of stunts kwa barabara. Okay. Kwa sababu nilikuwa na nimeleta hiyo kapengele nikakaingiza ya nini ya hiyo tumesoma ya Mathayo ya kuwa servants, ili ningoje watu waingie ingie ili tuendelee na quiz yetu. Tumejitayarisha, tuko na nini? Tuko na vitabu zetu. Bwana asifiwe. Vitabu tuko nazo. Najua tulifikisha namba 8, si ndio? Tulifikisha namba 8. Na namba 8 ilikuwa na title or subtitle. Ilikuwa inauliza, are you part of the solution or you are the problem? Mliandika hivyo? Amen. Haya, are you part of the solution or you are the problem? Ati wewe ni mmoja wa suluhisho au mmoja wa kuleta suluhisho, au wewe ndio shida yenyewe. Na kuna mambo tuli highlight tukasema, wakati unaingia pale hata hukumbuki kanisa imesafishwa, ujipaguze kidogo na kachuma kamewekwa pale. Ya pili tukasema saa zingine hata tunatoa viti tunakalia huko nje, tukimaliza tunaiwacha huko ati itaingizwa. Hiyo sio kuwa mtu ambaye ni mtu ya servant, eh? Na unakula smoky, unatupa karatasi mahali popote. Kama Sunday niliona watu wengi, sijui ni kwa sababu ni wale wanakuja nyuma au ni nini, karatasi nyingi zilijaa huko nje. Kuna mtu mwingine aliyoobserve hiyo kitu? Karatasi, machupa zilijaa huko nje. Hiyo ni kutokuwa servants wazuri. Hiyo ni part of the problem. You are part of the problem ya kanisa. You are not part of the solution. Na tukaongea mambo ya extra tissue kwa kanisa ambayo sio mzuri, na nikawapatia mfano, mtu alitoa tishu nyingi akatumia wakati nilikuwa MP Shah Hospital nimelala huko, akaweka kwa choo ikafunga, ikakosa kutumika tena mpaka iliitiwa mafundi. Na namba 5, tunakula chewing gum alafu tukimaliza tunaistick chini ya kiti. Hiyo ni kuwa part of the problem. Oh, hiyo ni kuwa the problem itself. You are not a solution, you are the problem. Basi kulingana na haya mambo nimenakili hapa na kuyataja, kama unafanyaga hayo mambo, tukasema wewe utajiwekea pointi 10.
10 points. Lakini kama hauyafanyi ujiwekee 0. Na kama unafanya kwa sababu ni mambo matano, kama unafanya mawili hivi na mengine hauyafanyi, utajiwekea sasa huko katikati 40, 60, namna hiyo. Kuna namba 6 ambayo tuliruka, mnakumbuka? Namba 6 ilikuwa namba ilikuwa namba gani? 6. Hii 6, an event has been cancelled and you feel happy. Hatukuangalia kitu kama hicho. Naona kama hiyo tuliangalia.
Hiyo ni 5.
Hiyo ni 5. Oh, okay. 6. You have not set goals of the year in your life. You have not set goals of the year. Unajua kila mwaka ikianza una mambo ambayo unakusudia kufanya. Mwaka ikianza, you make a resolution. Kuna kitu inaitwa hivyo, a resolution. You have not set any goals for the year in your life. In your life ni kumaanisha kila mwaka hakuna kitu unapanga. Unajua mwaka ikianza ni lazima ukuwe na I want to achieve this. At the end of the year, I want to achieve this or this. Or I want to achieve this and that. Mambo kadhaa. Have you set any goal for this year? Kama huja set goal for this year, jiwekee 10. Na kama huja set goal, na kama umeset goal for this year, jiwekee 0. Kama huja set any goal for this year, jiwekee 10. Kama umeset a goal for this year, jiwekee 0. Tumeelewana, si ndio? Siko clear? Haya. Number 9. Leo naona tuko na time, tutamaliza na itakuwa mzuri. Wacha nitume Mika. Haleluya. Number 9. Spending much of your time either giving stories or watching TV. Spending much of your time either giving stories or watching TV or on Facebook and WhatsApp or TikTok. Sasa hii imepata wengi, si ndio? Spending much of your time either giving stories. Ati unatumia muda wako mwingi kupiga story. Kuna watu niliona wawili wamesimama mahali kwa barabara na nikaona wamesimama for 2 good hours. Hey, kumbe watu wako na story nyingi hivyo. 2 good hours mnasimama mnapiga story. Hata huyo ni mtu yuko na baraka sana. Huyo ni mtu amebarikiwa. Mwili wake unasimama mahali 2 hours na huchoki. Mimi siwezi simama hiyo masaa yote, nitachoka. Niona askari mwingine amesimama for a long time akaanguka, akiwa tu peke yake akaanguka. So kama unasimama for 2 hours, you have extra grace.
In your body. You have strength. Haya, number 9, spending much of your time either giving stories. Hapo tumemaliza. Or watching TV or on Facebook and WhatsApp and TikTok. Haya, nitarudia. Watching TV or on Facebook and WhatsApp and TikTok. And TikTok. Ati, most of your time una spend on watching TV, the other time una spend on Facebook, na the other time una spend kwa WhatsApp na TikTok. Unajua kuna watu wakiona TikTok hata ukimuita hasikii, labda umuuze we ni wewe naita TikTok. So spending much of your time either giving stories or watching TV or on Facebook and WhatsApp and TikTok. Kama una spend much of your time, wewe unajua ile masaa unatumia, jipatie 10. Kama u spend much time on that one, jipe 0. Kama u spend much time on hizo vitu, ujipatie max 0. Lakini kama una spend time kwa hizo vitu, wewe jipatie 10. Sasa twende kwa namba 10. Tumemalizana na hiyo. Kuna mtu amewachwa nyuma? Sitaki mtu awachwe nyuma. Nataka tukue na score ili tuone vile mambo yatakuwa. Na unakumbuka niliwapea vitabu, hakuna mtu ako na excuse. Haya, hiyo namba 9 nafikiria tumemaliza. Kama unashinda kwa TV, uko kwa Facebook, uko kwa WhatsApp, TikTok na kupeana stories, 10. Kama hufanyi mambo hayo, yako ni 0. Haya, sasa ya mwisho. Having not set goals or plans for your future. Hiyo namba 6 ilikuwa for the year. Haziko the same. Having not set goals or plans for your future. Niliona tukutuku imeandikwa hapa nyuma, when I grow up I want to be a bus. Hiyo ni tukutuku iko na maono. Haitaki kukaa tu maisha ya kuwa tukutuku. Siku moja inataka kuwa basi kubwa, itabeba watu wengi. Sasa wewe goals zako za the future umeziset namna gani? How have you set them? Number 10, having not set goals or plans for your future. Having not set goals or plans for your future. Kuna kijana nilisikia akisema, mimi wakati nitakomaa vizuri, mimi nitakuwa politician. Hata huwa anatembea na mapolitician. Unaona, ni kijana ametoka tu form 4, muda ambayo labda kama miaka miwili imeisha, lakini goal yake anataka kuwa a politician. Yeye anajijua yeye akikua, when he grows up, anajua what he wants to become. Anajua yeye atakuwa mtu wa siasa. Na wakati unajua unataka kukua nini, unajiset kupitia hiyo njia ambayo itakupeleka kuwa what you want to be. Kama mimi maisha yangu nilikuwa nataka kuwa a big industrialist. Unaona kama Bidco. Bidco I think ni kiwanda ile kubwa sana Kenya hii. Kuna zingine Nairobi, lakini Bidco na viwanda kama Del Monte ni one of the biggest factories in Kenya.
Na unakuta ni ya mtu mmoja. Huyo ni mtu alikuwa na maono. Sasa mimi nilikuwa nataka kuwa an industrialist based in manufacturing. Na nilikuwa ninakuwa nashawishika. Unajua hata ndoto inaendelea ikikuwa modified. Zamani labda nilikuwa nataka kutengeneza vitu za aina fulani, lakini ukiwa in the same length or level unaenda ukimodify your dreams. Kama sasa huwa anasema I would wish to be making motorcycles. Sio repairing. Si mnajua kuna kurepair a motorcycle, sio hiyo, kutengeneza from scratch. Na ninafanya research zinatengeneza kwa namna gani. Unaona kama engine yake, najua kuna mchanga ambayo special kind of sand ambayo inatengenezwa, unaiform with kinds of molds, alafu unaitoa kwa mold, alafu unatengeneza hiyo former, alafu molten aluminium unaimwaga pale, ina spread hiyo mchanga ukigongaonga itoke, wakati inachomeka kuongaonga inapasuka na kuondokea, inakuwa rahisi. Alafu unatoa ka engine, ka block ka engine, then unatengeneza hizo vitu zingine. Hizo sio vitu zina muujiza, ni vitu zinafanyagwa na binadamu, na ukitumia akili utaweza kufanya like other people. Sasa hiyo imekuwa a goal for me, na ninaomba tu Mungu, kwa sababu unajua nayo miaka haigoji mtu, si ni sawa sawa? Lakini watu wanasema ati the greatest talents are in the grave. Kwa maana wale watu wamekufa na wako na talents ni wengi sana, wengine hawakutimiza, lakini ni better hivyo kuliko ikue hakuna kitu nilikuwa nafikiria, au una give up. Unaona sasa miaka imeenda, una give up. Mzungu anasemaga never, never give up. Ati kila wakati ukiamka unaangalia goal yako ni gani na unaifuatilia. Lakini wakati tunaifuatilia, una give up. Unaona, hey, kumbe Mungu alikuwa amepanga mimi sitakuwa somebody great. Hakuna kitu kama hicho Mungu amepanga. Your mind can take you somewhere. Hata wakati Musa aliambiwa enda uongee na Bezalel na Oholiab, nimewapatia akili ya ujuzi wa kushona, kuunda vitu na nini na nini. Wakati huo hawakuwa wanatambulikana, lakini walikuwa wamewekwa huo ujuzi. So wewe kuna ujuzi umewekwa, huo ujuzi uitilize. Kwa hivyo nilikuwa najaribu kupanua hiyo, having not set goals or plans for your future. Ungetaka kukua namna gani wakati unakuja kuzeeka? Kama hauna kitu kama hicho umeset, nimesema uweke 10, kama uko nacho weka 0. Sasa tuende kwa score, si ndio? Naona masaa yetu yako karibu kuisha. Sasa hiyo score yako we add up from number 1 to number 10. Sasa nakupatia kazi ya kuongeza uone umeshika ngapi. Kuna mtu atashika 0, kuna mtu atashika from 0, 1, 2, 3, 4, 5, 50, 60, 90. Kuna mtu atashika 100. Haya, nitawaeleza. Na mkifanya addition mniambie mmemaliza, ndio niwapatie score sasa. Niliwaambia wale kuna wachache ambao ningependa Kuwajua, lakini mtawajua kwa sababu ya score. Lakini hakuna kitu cha kuogopa na hakuna kitu cha kudunisha mtu, hapana. Ile tu kitu nitafanya ni ya kufanya mtu ajisikie hata yeye he or she is somebody. Kwa hivyo mumemaliza? Dennis, umemaliza kufanya score? Mugambi bado. Haya, ukimaliza unionyeshe na mkono hivi. Jeni hakuwako last time, so amefanya nusu. Nani mwingine? Lea, umemaliza? Bado. Score ni kuongeza. Kama moja umepata 10 na ingine umepata ingine 5, yote sio lazima lazima. Umemaliza? Amen. Umemaliza? Oh. Umemaliza kuwapea yote. Basi score iko namna hii. Kama umepata 70 up to 100, from 70 to 100, you are seriously lazy and you need counseling. Si tumekuwa tukiizungumzia iko namna gani? From 70 to 100, you are seriously lazy and you need counseling. Na ndugu yetu yuko huku, umuone tu kikando, mwambie niliambiwa nataka counseling. Kwa nini? Niliambiwa mimi ni mlegevu. Na jina mzuri niliambiwa mimi ni mvivu. Nitafanya nini? Haya, hiyo umejimakia. Haya, kama umepata 40 up to 60, 40 up to 60, hiyo bracket, si ndio? You are partially lazy, and if you are determined, you can change. Determined ni kuamua au kujitahidi. If you can kuamua, or if you are, or if you can jitahidi. You are partially lazy, and if you are determined, you can change. Unaweza badilika. From 40 to 60. Ndio hiyo. Hiyo ndio score yako. Haya, sasa ya mwisho. From 0 to 30. To 40. Wacha tuseme hivyo. From 0 to 40. From 0 to 40, you are a very active person and God will help you to get somewhere. Ati wewe ni mtu mshupavu, ni mtu wa kujitolea na Mungu atakusaidia kufika mahali. You are active. Na Mungu anaangaliaga mtu active. Mungu anaangaliaga mtu active. Anambariki. Hauwezi kubarikiwa kama ni kulala. Asubuhi ukiamka unarudi kwa kitanda, unalala, utabarikiwa aje? Unajua Wakikuyu kuna nini proverb ingine wanasema ati si akolile washo mugunda, nani alikudanganya zilikuta mtu kwa shamba? Hiyo ni proverb tu ya kama kusema unaweza kutana na bahati, lakini tunaishi maisha ya bahati? No, tunaishi maisha predetermined, kitu umepangia, ambapo unajua unaenda wapi, sio kwa bahati nasibu, no. So sisi ni watu wa active wa kupanga maisha yetu. So ningependa kujua ili nimalizie, nani amepata 0? Kunaye?
Nyinyi watu faithful. Hakuna zero, ni ya mtu perfect. Na Mungu is the only one who is perfect. Lakini kunaweza kuwa mtu amepata 1. Sasa hakuna mtu amepata 0. Nani amepata 1? Hakuna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23. 23, eh? Haya. Mrs. Wamai amepata 23. Na mimi naweza support hiyo. Huwa namuona sana kwa function hata za kanisa. Kwa hivyo hiyo yako Mungu akubariki sana. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Baba Ima. Hata nilikuwa nafikiria hata wewe utapata 23. Umesema 20? 30, 30, 30. Okay. 30. Na Mugambi 30. Mugambi. Mugambi 30. Amen. Hao tu wamepata hiyo watatu, ningependa tu wasimame. Simameni tu. Sasa mkijitahidi Mungu atawabariki, kwa maana nyinyi ni watu active kulingana na vile ambavyo wacha ni endelee mpaka endeleeni kusimama tu hivyo. 32, 33, 34, 35. Okay, 35. Wewe utasimama 36, 37, okay, 36 pale. 37, 38, 39, 40. Amen. Basi 40, 0 mpaka 40, 39, wacha tuseme 39. Ni wale watu wako kwa bracket, you are a very active person and God will help you to get somewhere. So tuwapigie makofi hao watatu. Amen. Tuwapigie hiyo, tunawa encourage waendelee na bidii na Mungu atakuwa pamoja nao. Na sisi wengine pia, na sisi tuweke bidii yetu, si ni sawa sawa? Tuweke bidii yetu ili pia na sisi wakati mwingine hii quiz tutaifanya siku ingine na njia ingine, tuweze kuwa na score mzuri ambayo itaonyesha sisi ni watu active. Na ukisikia wewe ni active, sasa unachochea kipawa chako hicho, ni Mungu amekiweka kwako. Kwa hivyo mnaweza kaa chini. Oh, niko na kipawa hapa. Hao watatu, kujeni mchukue vipawa zenu. Mlikuwa mnafikiria Bible study ni Bible study. Hiyo ni mambo mengi. Hiyo najua, na usipee mtu. Hiyo kitu usifikirie ni ya pesa kidogo. Unafikiria ni ya kama pesa ngapi? Baba Ima, unafikiria ni ya kama pesa ngapi?
Hii ni kitu 300 hivi.
Amen. Umekaribia, iko 250. 250 ni pesa kidogo tu ya kukula tu mara moja.
Ni mingi, ni mingi.
Kwa hivyo tumemaliza hiyo quiz yetu. Basi Jumapili ambayo inakuja tutaanza Bible study. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ningeuliza Pastor Hiobu akuja tufungie hiyo masomo yetu ya to be dynamic and aggressive na active, na tusikue watu ambao ni wavivu. Kwa hivyo tumejifundisha na Mungu atatubariki.
Wacha tuombe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, Twagũcokeria ngatho na twauga nĩ wega na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega, mũthenya ũtũhete na ũgatũgomania thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkuonete Ngai kumagia rũcinĩ, nĩ tũkuonete mahoya marĩa tuma namo Ngai ma thaa 2 Mwathani, nĩ tũkuonire na ningĩ no twakuona Bible study, nĩ twakuona Ngai ona tũkĩrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ no tũrĩkuona. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twagĩkena nĩ mwarimũ witũ Ngai nĩ ũndũ wa mabundisho Mwathani marĩa atũbundithia. Ngai Baba mũthamaki, mũhe hinya na ũmũhe ũũgĩ wa gũthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũthomithia, na nĩgetha Ngai Baba ona ithuĩ tũtuĩke andũ mena kĩo maũndũ-inĩ maku. Ngai Baba, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twagĩkena twauga nĩ wega na nĩ thengiũ. Twakĩiga mwarimũ moko-inĩ maku Ngai, gĩta kũmũhe hinya, gĩta kũmũrathima, gĩta kũmwĩka wega, na nĩgetha Ngai Baba mũthamaki Jehova Ngai ona ũgĩ ũmũhe ũrĩa umanĩtie na kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ twakiuga nĩ wega na thengiũ. Twaiga maũndũ mothe moko-inĩ maku, gĩthomo gĩothe kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ mothe mũndũ wothe arĩka ũrĩa egwĩka, Baba mũthamaki mwega, twaiga moko-inĩ maku, twauga nĩ wega na nĩ thengiũ. Twauga Ngai Baba Mwathani Jehova, wona warĩkia na ithuĩ Ngai Baba mũthamaki, no tũrĩuga Ngai nĩ wĩkĩte maũndũ mega, no tũrĩkena tuge nĩ weka wega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twakiuga nĩ wega na nĩ thengiũ Ngai, tũhe ũgĩ ũrĩa umanĩtie na kũrĩ we Baba mũthamaki mwega, na tũhe hinya Baba mũthamaki mwega Ngai wa kũhota kũmatha na kũmatha maũndũ maku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twakiuga nĩ wega na nĩ thengiũ. Na twaiga pastor witũ Baba moko-inĩ maku harĩa arĩ, ũmwĩke wega na kũmũrathima Baba mũthamaki mwega. Na twaiga athuri othe moko-inĩ maku, atumia, anake, airĩtu na ciana na ciana cia ngenge, othe twamaiga moko-inĩ maku, twauga nĩ wega na nĩ thengiũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya ona twetĩkia. Amen.
Basi tumefika mwisho wa somo ya siku ya leo. Najua kila mtu amefurahia na kila mtu amejua sehemu yake katika maisha ya wokovu na katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hivyo wakati huu nataka kualika yule ambaye atatuongoza katika ibada aweze kuja ndio aweze kuendelea. Karibu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wapi makofi kwa baba mchungaji? Hiyo ni warm up yenyu sasa, naona mumetayarisha mkono. Aya, tuangushe ile ya salama. Angusha ya kwanza, ya pili, ya tatu. Asante. Bwana asifiwe. Nilikuwa na swali moja baba mchungaji, imeniumiza kidogo. Sasa umesema wale wanashindanga kwa TikTok na kwa TV, na wale kama mimi sasa nalipangwa kufanya hivi.
Lakini yako unafanya kibiashara. Sio hiyo naongelea. Hata kuna wengine wanashinda online, si ndio? Kibiashara. Ni wale wa kuona magame ya nini ya TikTok na mambo kama hayo, mambo ya inashida ikiongea mambo ya one term na two term, vitu kama hizo ambazo hazitusaidii, si ndio?
Asante. Karibuni sana kwa service ya leo. Kwa majina ni William Fanfei. Nimebarikiwa sana kusimama hapa mbele yenu. Nimewamiss sana. Na najua wacha tuanze na maombi kwanza. Naomba tusimame tuanze na maombi. Praise the living God. Let's bow our heads for a word of prayer. Dear Heavenly Father, we bow down to your holy name, for you are great, Lord Jesus. You are the one true God who we come to every day. Because of you, God, we breathe a breath of life because of you, O Lord God, our Father. And we are here today to praise you, to honor you, to adore you, God, and to worship you, for you are the one and true only God. Lord Jesus, we invite you today here. We pray that the Holy Spirit may be filled in us, Lord God, our Father. Those who we are seeking for healing, may we be healed. Those who we are seeking for blessings, Lord God, our Father, may we see the blessings. And those who are here to seek your face, Lord God, our Father, in your heart, may we find it on this wonderful day. For it is in Jesus' mighty name we do pray and believe.
Praise the living God. You may have your seats. Neno la kutuongoza service ya leo comes from the book of Philippians 4:6. It says, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God." I can testify that this word is true. Na wangapi tunakuwaga anxious kusema ukweli? Mafuta ikipanda, sasa tunaanza kusema sasa mafuta imepanda, mkate imeanza kupanda, sukari imepanda, school fees itapanda. Si tunakuwaga anxious? Very, very much so. And I want to say, being thankful to God has helped me have peace in mind. As I welcome also the praise and worship team, Mwala and your team, karibuni sana. Karibuni sana. And being thankful to God every day has given me so much faith and has opened doors for me. So I pray that this word may lead you for the rest of your lives. Amen. Karibuni sana, praise and worship team.